Mambo vipi?
Fresh fresh vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Pembeni hapa nimesikia unalalamika sana.
Mnajua mimi na kitu kimoja umesikia? Hii mechi tumeangalia. Watu wanalalamika Chama, Chama, lakini mechi kwetu ilikuwa ni mechi ngumu. Yaani mechi kwa ufupi ilikuwa mechi ni ngumu. Hata Chama kama angekuwepo. Ile goli lenyewe la dakika 30 tulishinda lile. Chama si yupo. Lakini tumeona goli mtu kapiga mbali, tulikuwa tufiki golini. Hii mechi kwetu kwa timu nzima kwa kifupi haikuwa vizuri.
Inawezekana uchovu wa Dubai.
Yaani ni sahihi kabisa, ni timu nzima hawakuwa sahihi. Leo utawamu nani, utawamu nani, wote nani. Hata Chama angekuwepo, basi mechi ilikuwa ngumu. Mechi ni ngumu mno. Sio wamepungua kwa watu wako ngapi? Kwa 9. Sio wanavyocheza wanavyotaka.
Chama angekuwemo. Lawama nyingi sana zimemwangukia mwalimu. Watu wanasema kwamba mwalimu falsafa yake anataka spidi sana. Lakini kutokana na Chama kwa sababu anapoza mipira, basi ndo maana amemtoa, ameweza kumuingiza mtu mwenye spidi Pape Ousmane Sakho. Wewe unaungana na mwalimu?
Mimi ni kuna kitu kimoja. Mwalimu sawa alijaribu. Hicho kitu alikijaribu. Lakini baadaye kaona kuna matatizo, ikabidi amtoe nini? Chama, kumtoa Chama aingize mtu mwingine pale kati kusaidia. Kusaidia nini angalau timu ikae vizuri. Kiukweli hii mechi kwetu ilikuwa ni ngumu. Kiukweli kabisa mechi kwetu ilikuwa ni ngumu. Haya mengine malalamiko tunalalamika tu mpaka kesho. Na huyu ni kocha mpya, tumetakiwa tuvumilie. Huyu ni kocha mpya, anatakiwa tuvumilie. Tusiishi kwa mazoea. Haya mazoea ndio tunataka sisi tusiishi kwa mazoea. Chama ataumia siku nyingine anaweza kaumia. Unaona atapewa kadi nyekundu itakuwaje? Tutamtafuta Chama mwingine. Kwa hiyo tusiishi kwa mazoea.
Jumapili mmeenda kucheza na Dodoma.
Sio yeye sawa, tunaenda kusema Dodoma mechi itabadilika. Huyu ni matokeo tu. Sisi mashabiki tunauluka. Mashabiki sisi tunauluka, lakini cha msingi tuvumilie, tusio na haraka. Huyu ni kocha mpya.
Nafasi ya ubingwa bado ipo?
Ipo bado ipo, ni si vile vile tu. Kwani shida iko wapi?
10.
Iko vile vile. Nafasi ipo, hamna shida yoyote. Kama tungejaribu kweli mimi ningekwambia kwamba nafasi hamna. Lakini shida kusema sisi tulizoea tukuja mechi ya leo, tulikuja na matokeo, tunaweza tukapata goli nyingi, goli 6 kwa sababu Azam anafunga goli 6, tunaweza tukafunga 7, tukafunga 8 ilivyo, lakini mechi imebadilika. Wachezaji wamechoka. Unaona kila mchezaji bana anavyocheza anajijua mwenyewe. Lakini kwa kifupi ni mechi leo ilikuwa ni ngumu. Sio Chama angekuwepo, sio nani. Tangu mwanzo naanza mechi ngumu.
Kwa mashabiki wasije na matokeo.
Wasije na matokeo. Hii mechi ilikuwa ni ngumu. Tangu mwanzo wanacheza Mbeya City. Mbeya City wamecheza kucheza kama kipindi cha kwanza mpaka mwisho wanacheza. Mbeya City hii mechi wamecheza muda wote. Kwa hiyo ukijua kutaka kujua kabisa hii mechi kwetu ilikuwa ni ngumu.
Shukrani.